Mashabiki hapa
Naona anakumbushwa apande jukwani
apande ya kule tano sasa hivi.
Kwa Mheshimiwa Ken Gondi, spika wa Nairobi.
Kwa hiyo Joakim
Joakim Ochieng.
aje ya kule yake tano sasa hivi,
Joakim Otieno kunradhi. Funga bao safi na naomba tafadhali mashabiki tusiingie uwanjani.
atapige sherehe waondoke tu, manake wanaondoka.
Haya.
Joakim, panda juu jukwani, panda jukwani, anakimbia jukwani kuchukua.
Apewe shilingi zake 5,000.
Kwa hiyo spika andaa, ndio huyo mchezaji wako.
Haya.
Tayari spika fanya, wanamuona Jateso ananyanyuka.
Jateso pia ananyanyuka.
Spika zinahesabiwa kweli.
Anashabikia hilo bao manake timu zote ni zake unajua.
Aona vile vile pia mheshimiwa pia Ndai yuko pale anatabasamu, hela inatoka hiyo.
Najua unaelekea wapi lakini sawa tu. Haya, makofi mazuri kwa mheshimiwa spika wetu.
Kula tano.
Hongera, emwe igiri idatu inya idano. Makofi mazuri.
Anasema nimelipa rent, anasema nimelipa rent.
Asante. Hiyo bado hiyo.
Amelipa rent.
Labda bunge lingine na lingine.
Amelipa rent. Amelipa rent. Umeona vile vile matakoi pale ya
Haya, Mobimba. Huyo ni Korogocho 001.
wabiwa Korogocho finest.
Amepeana leo basari bana. Na pia barabara ametia ile kabros.
Mobimba. Oh, Mobimba ni mtu wa power.
Haya, wanaanza nyuma kabisa Makongeni Elites.
Ambao ingia wewe, piga ingine.
Anachukua pale 13 mgongoni, geresha vizuri. Chanja katika uwanja kwake Mutuma. Angalau pale anashazuka vizuri. Anapiga pasi lakini kata kwa makini kachukua pale Liala. Liala. Kitaja Liala nakumbuka sana babangu yule mzazi. Haya, wanaanza one touch. Anaingia pale Mutuma. Namna gani? Wanaanza nani huyu? Anageresha pale, piga mwenzake, anapigwa nyebwe hapa, namna gani hapa? Piga gol! Karibu asawazishe mtazamaji. Liala tunamzidi maarifa, tutakuwa na cross ya kuelekeza upande wa MASA. Iwapo unafika ni kwamba iwapo ndo unawasili ni kwamba Jateso Super Cup mwaka 2024 dakika 33 MASA Academy goli moja. Leta golikipa bila wasiwasi anamakinika Kevin Mwagona.
Na mwenzangu, nikufahamishe kwamba nilijuzwa kwamba mshindi wa kwanza atakuwa anakula 200,000,
Naam. Mshindi nambari 1 shilingi takriban shilingi 200,000, 200,000. Nafasi ya pili shilingi 150,000.
wa pili kweli, watatu wana
Naam, alafu watatu shilingi 100,000. Alafu watatu bila shaka ni shilingi 50,000.
alafu wako kwenye hela.
Hizo ni pesa za Kenya hizo, kumbuka mwananchi mpendwa.
Ni leo leo, sio kesho.
Bila shaka. Haya, nyuma kabisa hana haraka, mwite Kevin Mwagona. Eliala anamwambia Mwagona, Rachano, weka tu hapa. Hicho ni Luhango ya mama ya Shafi matusi. Leta leta, lakini hivyo wanaanza sasa kwa uzuri. Ingia mzima mzima. Anacheza vizuri. Analeta kosa kwa makirika Pronto na wengi anakwenda kurusha kuelekeza upande wa Makongeni Elites FC. Shughuli nzuri, jua licha kwamba linaangaza lakini angalau miale ama makeke yale yamepungua mwenzangu.
Napungua manake leo ilikuwa ni siku yetu ya kupatikana hapa, najua
Haya, kumbuka kwamba niliitwa na mheshimiwa gavana wa kule Kiambu, nikasema hapana, mimi lazima nifike kwa Jateso, rafiki yangu wa miaka mingi.
Jateso siku zote ndugu yangu.
Bila shaka.
Niliona simu yake jana saa 7 usiku, ananiambia toka Nakuru fika Nairobi.
Haya, naam. Haya, mambo mazuri. Wanaingia tena mzima mzima. Anapiga! Alifunika lakini ndio hivyo. Mpira ukakwenda ndivyo sivyo ukatoka nje. Mheshimiwa Perpetua Mpajiwa ambaye anasimamia masuala ama yeye ndiye mwenyekiti wa kamati ya elimu katika jimbo la Nairobi ama ukipenda Nairobi City County Assembly. Karibu sana Mheshimiwa Perpetua. Haya.
Mwenzangu, hilo bao inabadilisha taswira ya mechi.
Naam, manake ukiangalia ni kwamba ni kana kwamba Makongeni Elites wamepunguza punguza yale makeke.
Ni kweli walipata nafasi, goalkeeper akawatoa timing. Kwa hiyo piga kazi mwenzangu.
Asante. Orao. Orao. Orao, piga shekelegi. Orao anashaza kwa David Odhiambo. Kushoto mwa uwanja wanaingia vizuri kabisa Makongeni Elites. Piga mwenzake, piga shekelegi. Anaregesha kwake Olwande Samueli. Samuel Olwande, Olwande, Olwande anachanja vizuri mtoto mwenzake Omondi Stewart. Stewart piga minus ile nzuri.
Wanaingia mzima mzima kwake Orao. Orao Mutuma, lakini kosa kumakinika. Chukua pale 13 mgongoni. Anacheza kwake nani ule Mutuma, kosa kufanya kweli. Cheza Shekileji. Geresha vizuri. Mutuma. Mutuma angalia wapi kwake Kigan Kevin. Kigan yule kipa kutolewa nje, itakuwa ni kwa kurushwa. Kwenda kurusha ni jezi namba 13, iwapo sijakosea ni Griffins Miheso. Miheso. Rusha ndivyo sivyo. Anashikwa anasakamwa hapa Otieno Alex, refa anasema haimo. Kwenda kuchanja kama ilivyo kawaida ni kijana mwite Ochieng Telewa. Vile vile yuko pale Liala anamwachia Telewa. Telewa ule Ochieng anaanza kidogo kwa beki mstarabu Glenn Otieno. Piga kitu, anaondoa uchafu ule nyuma kabisa Odhiambo. Telewa kichwa tena kinalia. Jezi namba 4 mwite Brian Magonga. Magonga, Magonga anashanzuka. Magonga anakwenda na mpira. Magonga na mpira. Magonga piga kushoto mwa uwanja. Wanaingia pale vijana piga lakini anautoa mpira nje pale Ian Mutuma. Itakuwa ni kwa kurusha kuelekeza upande wa Makongeni.